Naye kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameunga mkono vita dhidi ya ufisadi nchini, akisema kwamba ufisadi ni kansa ambayo iwapo haitaangamizwa basi italemaza pakubwa uchumi wa Kenya. Kalonzo amesema kwamba ufisadi umeenea hadi kwa bidhaa za matumizi kama vile sukari na inatishia kuathiri afya ya mamilioni ya Wakenya. Kalonzo aliwalaumu wabunge walio kwenye kamati ambayo ilitwikwa jukumu la kuchunguza sakata ya sukari, akisema kwamba walifanya kazi hafifu mno.
Ukweli wa mambo ni kwamba Kenya iko katika hali ngumu zaidi sababu ya ufisadi. Ufisadi umeletwa hata kwa ndani ya sukari. Sasa ukienda kununua sukari kwa duka, waziri mwenyewe ambaye anahusika na usalama na ambaye alichukua baada ya ndugu yetu General Nkaissery kulala, mwenyewe akasema Matiang'i kwamba sukari iko na hatari.
I only know two people ambayo wamedeclare interest ya kuwa presidential candidate 2022, na hii hawa ni Vice President Bwana Stephen Kalonzo na Deputy President William Ruto. Hawa wawili wamedeclare. Wale wengine tafadhali muangalie 2020, 2032 huko 2027. Hawa sasa ndio barasi.
Mheshimiwa Vice President Kalonzo Musyoka, imefika wakati wale vijana wa Nyayo ambaye si vijana wa tukutu, wale vijana wa ungwana wa mzee Nyayo, wewe ukiwa mmoja wao, imefika wakati ya hao vijana waungane pamoja, wapange maneno ya mbele. Tunajua kwamba maneno lazima, mahali wazee wako lazima maneno iende vizuri, si ndio? Si mzee bado yuko? Nyinyi muende, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Raila juzi alienda kusalimia hata Kalonzo pia tunataka aende asalimie Nyayo. Mheshimiwa Memusi, mkuje mkae pamoja ili tupange maneno ya mbele. Yule akubaliwi tu ni yule kijana mtukutu.
We are behind the handshake. Lakini being behind the handshake does not mean we do not criticize. Mazuri yakifanyika tunasema. Kama leo tunampongeza sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kumteua General Raria, mmoja wa jamii hii. Tunamshukuru kabisa. Na vita dhidi ya ufisadi, tuko nyuma ya Rais Kenyatta tukipigana na ufisadi. Hii inasemekana lifestyle audit, we are behind the lifestyle audit. Everybody who is in charge of government resources lazima aangaliwe.